Utapata baraka. Yule mchungaji akikuombea ama yule mtu akikuombea kitu fulani, amesema ambacho kinafanyika. Ufuate mambo ambayo amesema ili uweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mwami Yesu izomi. Watu mi wanashangaa saa zingine. Nashangaa sana. Tunapoanza kutoa matoleo katika kanisa unasikia mtu anasema nataka kutuza seni dai. Fungu la 10 atuza shilingi 20 ama 50. Bwana asifiwe. Mayana abarikiwe, mabarikiwe kweli. Katika kitabu cha Ayubu tunaambiwa kwamba Ayubu alikuwa mtu mwenye mali mingi. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa na watoto warembo sana. Na hapa sasa hosi lamona acha kwa dai. Bwana asifiwe. Alikuwa anatolea dhabihu, sacrifice, kwa ajili yao wenyewe. Bwana asifiwe. Hii inatufunza nini? Inatufunza kwamba nobe na bana bobo obasala kila wakati. Dhabihu zao watolee kwa Mwenyezi Mungu. Ukiomba kwamba siku moja waweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Huko ni wana tuko kwa kawazi choba. Maibo tuzasingi 50 zingine kazi zingine hata msako mtu zako da. Msako yake ndicho avichobe hata umenyawe dai. Lakini wewe na zibaraka. Utapata kweli? Bwana asifiwe. Mwami Yesu zomi. Ayubu licha ya kuwa alikuwa na majaribu mengi, yote yalipita. Tunaambiwa kwamba baada ya muda alirejeshewa kila kitu. Bwana asifiwe. Kupitia kwa yale matoazi ambayo tunatoa tunabarikiwa. Kupitia kwa ile heshima ambayo tunayo, tunapenda nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunapenda uzuri wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, tunabarikiwa. Kupitia kwa mala matoazi tunatoa, magonjwa yetu yanapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Changamoto katika maisha yetu. Tuweze kufanya kazi ya Bwana. Tuweze kumpenda Mwenyezi Mungu kila wakati. Tuweze kuwa watu watulivu, tumpende Bwana Yesu na maisha yetu yote. Bwana asifiwe. Mwami Yesu ezomi. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tutatembea. Kwa imba kuu, imba imba imba. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu, mali hapa sikutaka,
ili niheshimiwe,
nikute mashaka sawa sawa, pamoja na wewe, pamoja na wewe, nikute mashaka
sawa sawa,
niongoze safari
lango ni mwa mbingu ni ningi, pamoja pamoja Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominye. Nataka kuomba kwa ajili ya neno. Ninaomba wote tusimame. Kaliwika hara na kusingiri kusale mgizi gunu. Kusale kulikuba lya kabita lidile kumyozo jitu. Haundi bakabayi bikuli ng'ondo batunge habundu bakukarage. Mwami Yesu izominye. Idemo linakuba lihema mundu kuniko behano mumaliga kube bulayi kuni kusale mirembe jibe mulidana kandi kujizini kuni wakuzya tono lidemo likekengera lihenza karuno malibodongane kubwaha karuno maligendelewa bwaha bana banyasale kuyanzi zisendi kubita Yesu urwaya bwizuri iganire ligehi mukuni.